Karibu katika episodi ya pili. Tayari profesa maisha yake yako hatarini kwa sababu kuna mtu ambaye alimtegeaga bomu ili kuweza kumuua profesa, lakini ikashindikana. Na kila mtu anajua kwamba profesa alishafariki, lakini ukweli ni kwamba profesa yuko hai, ila wameamua kuweka siri ili yule aliyejaribu kufanya mauaji ajue kwamba alifanikiwa, kumbe hata hakufanikiwa. Lakini mwamba Dojin pia aliambiwa kuwa kuna siri ambayo ipo katika miili yao, na kama profesa akija kupata fahamu basi atakwenda kueleza nini ambacho alikuwa amekifanya katika miili yao. Sasa mwamba baada ya miaka 20 hiyo ndo anarudi tena kazini siku ya leo. Amefika tu ile kazini, anafika pale akakuta kuna miamba fano anampokea, ni wenyeji. Bahati mbaya sana hawa watoto wa juzi wanadharau sana tu, wameanza ati kumfundisha namna ya kufanya kazi. Wakaanza kumwambia mbona umekuja afu na mandevu ndevu haya, alafu kitu kingine angalia muonekano wako kuwa kisasa bana. Hivyo wewe umekuja kweli unataka kazi ama umekuja kuleta masiala? Tutakuchongelea hapa ufukuzwe. Ehe, kuwa makini sana. Sasa wasijue kwamba huyu ambaye anamsemelea ndio mtu ambaye ni mkongwe zaidi katika ofisi kuliko mtu mwingine yeyote. Wakati huo bana, manager ambaye anafahamika kama Yanji akawa ametimba hapa ofisini kukuta kwamba mwamba Dojin amekaa humu ndani, akaanza kusema kiongozi, karibu sana bana, jisikie huru, kuwa huru kabisa kufanya kazi, karibu sana. Hasa bwana mdogo ndo akawa anashangaa, yeye alikuwa anamdharau huyu mtu, kumbe mpaka manager anamheshimu kiasi hiki. Sasa ikabidi kumuelezea mwamba kidogo ili angalau aheshimike hapa ndani, kwa sababu inaonekana watoto wa juzi hawamjui kabisa huyu mtu. Akawa anasema kwamba huyu jamaa ni producer maarufu sana, ndiye ametengeneza tuzo mingi sana katika studio yetu. Sasa tumekuwa hatuko naye kwa kipindi cha miaka 20, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu jamaa amesharejea. Sasa wakabaki wanashangaa, miaka 20 tumekuwa hatuko naye, ina maana huyu jamaa alikuwa anafanya kazi wakati ni mtoto au mbona anaonekana bado ni kijana? Alafu tukielezewa na tuzo ambazo jamaa amechukua zinaonyesha kabisa kwamba alikuwa ni mtu mzima kiasi. Lakini manager licha ya kwamba jamaa alijigamba sana kwamba ni mzoefu, ametengeneza tuzo nyingi, ila akawa anamwambia bana, mambo yamebadilika, siku hizi watu wanatumia kompyuta katika kila kitu, kwa hiyo unatakiwa ujifunze namna ya kutumia maadobe kwa ajili ya kueditia. Kwa hata ni kwamba wewe unaheshimika, lakini unatakiwa kuheshimika kweli kwa mifano. Hawa unaowaita watoto wa juzi wanajua kompyuta vibaya sana, kwa hiyo usije ukawadharau hata kidogo. Alafu swala la wewe kugandishwa katika yale mafriji haina maana kwamba eti ilikuwa inafahamika. Ile pale ilikuwa ni siri kubwa sana na hakuna ambaye anafahamu kwamba kuna mchakato wa kugandisha watu. Haraka sana mwamba akamkunja manager akasema, wewe mpumbavu nini? Kwa nini mlitugandisha afu mkakaa tu kimya hata polisi hamkuambia kama tungeuliwa kule? Alafu mwamba moja kwa moja akaenda kumfuata demo wake akasema, wewe yani miaka 20 iliyoweza kupita nyuma mimi niliweza kupotea, hujatoa taarifa polisi, hujanitafuta na hujahangaika kabisa kunihangaikia, si ndio? Lakini bidada akasema, nimeishi katika mateso mengi sana nikiwa nakusubiria wewe tu katika maisha yangu mpaka unaponiona umri huu hapa, mimi bado sijaolewa miaka 40 na ngapi, hata sijui kama nitakuja nipate mtoto mimi. Huyu mwanamama anafahamika kama Hayan akasema, ni kweli sikutoa polisi taarifa, lakini nilikuwa nahangaika sana kukutafuta kwa juhudi zangu binafsi mpaka kufikia hii leo. Lakini mwamba hakutaka kabisa kumuelewa bidada, akatoka akaelekea katika gorofa fulani hivi, ana mawazo si mchezo yani. Na akiwa hapa akawa anakumbuka moment nzuri zote alizoweza kuzipitia na bidada Hayan, namna ambavyo walikuwa wanapendana. Da jamani, anashindwa kuelewa ataishije ishije kwa sasa. Hasa dada yetu huku upande wa pili, bidada Miran ameenda kukutana na marafiki zake wa zamani kidogo, kuja kuwakuta hivi anagundua marafiki zake umri umeenda sana, lakini walipomuona wakamkumbatia wakarukaruka pale. Lakini kina mama wa watu wakawa wanamwambia tafadhali bana, usiruke haraka haraka, unajua una nguvu za mtoto wa 2000 alafu sisi wengine kidogo umri umeenda bana. Sasa kama kawaida ya kina mama wakaanza kumuuliza, wewe mwenzetu unatumia mkorogo gani ndugu yangu, una glow una nawili, yani kasura ka kitoto kabisa, wenzako sura zimeanza kukomaa hapa, zimeanza kupoteza hata mvuto. Lakini bidada jibu lake alikutofautiana sana na jibu la mwigizaji wa Bongo Movie anayefahamika kama Ray. Akasema anakunywaga sana maji ndio maana ameanza kunawili na kuglow kama hivyo. Sasa bidada akaona akiendelea kusoma tu pasipo kazi itakuwa haina maana. Kidogo akaanza kuapply baadhi ya vikazi mitaani, lakini wakaanza kumwambia ni bibi kizeba na miaka 46 anakuja kuomba kazi, alafu mbona una sura ya binti kabisa. Sasa bidada kwa kuwa kila sehemu kazi anakataliwa, akarudi kwa wale wale ambao walimsababisha agande katika freezer kwa miaka 20. Akasema nimekuja kufanya kazi hapa kwa sababu kila sehemu ninapokwenda kufanya kazi naambiwa umri wangu umeenda. Hasa mwamba Dojin akabaki anajiuliza, sasa utafanya kazi gani huku hujasomea mambo ya uandishi wa habari? Bidada akasema mimi nitafanya kazi yoyote, wewe nipeleke tu sehemu yoyote, nielekeze siku mbili tatu, mimi nakwambia ndakuwa niko freshi. Mwamba akasema sawa bana, tutaangalia. Lakini akawa anampa habari ya kwamba profesa yule aliyetutengeneza sisi anaonekana bado yuko hai, lakini hii imefanyika kama siri kwa sababu anahofia usalama wake. Lakini akamwambia bidada pia aina ya simu ambayo anaitumia sio simu ambayo inaweza ikamsaidia, akampatia smartphone moja kali sana. Bidada naye akataka kumtambulisha mwamba kwa marafiki zake. Sasa ile mwamba kuwaona marafiki wa bidada alimanusura aseme shikamoni, lakini akakumbuka mbona kama wana madoido madoido sana, akasema mambo warembo. Wakina mama walivyokuwa wameimisi salamu hii haraka sana wakaipokea, ah poa, unaendeleaje kijana handsome? Akasema nashukuru, akawa anaondoka, akaona hao wasije akanibemenda mimi. Hasa bidada Milan ni mshamba kwenye simu, si mchezo, kila kitu anakishangaa. Lakini mwamba Doji nikabidi kumfuata bidada kumkumbusha majukumu yake ya kazi, kwa sababu bidada anatakiwa kujifunza baadhi ya vitu. Lakini akamkuta bidada yuko busy sana na simu ile. Katika kumwangalia hivi bidada si akanyanyua macho yake kumtazama mwamba, akajikuta mapigo yao ya moyo ni kama anaanza kwenda mbio.
Basi bana, wawili hawa wakawa wanaondoka katika hilo eneo, lakini wamefika katika basement, wanataka kuchukua tu gari yao. Ghafla kuna kibaka mmoja akaja na kisu na akawateka, alafu akawapakia katika gari ya kuhifadhia samaki. Kumbuka kwamba magari yote ambayo yanabebaga samaki huwa yanakuwa na barafu ili kuzuia samaki wasiweze kuharibika. Sasa hawa wawili wamepakiwa huku kwenye samaki, wao ndio wakawa wanaendelea kupiga story kwa sababu miili yao tayari imeshatokea kwenye barafu, wao wamesha adapt mazingira ya barafu, wanaweza kaishi kwenye barafu kabisa. Kaka Jambazi baada ya kutembea umbali kama wa kilomita 30 hivi ndani kama ya nusu saa, akasimamisha gari na moja kwa moja akaenda kufungua kule nyuma. Ile anafungua mlango hakuamini macho yake, hawa watu walikuwa wako hai na walikuwa wanapiga story, kwa ni kama tu walikuwa wamewakurupusha ghafla. Jamaa akaanza kuuliza, ni wapumbavu, ina maana nyinyi ni wazima huko ndani? Na wenyewe wakawa wanamuuliza, lengo lako la kututeka lilikopo ni lipi hasa? Hasa kumbe hata kaka Jambazi alikuwa ameagizwa, kwa sababu hao jamaa walikuwa wanahisiwa kwamba huenda hawa walikuwa wametokea katika ile maabara na kuna mtu ambaye anafahamu mchongo mzima, na ndiye ambaye alimwagiza kaka Jambazi awafungia watu kwenye barafu, kama akikuta wamesurvive basi hawa watakuwa ndio wale wale ambao wanawatafuta. Lakini kaka Jambazi akawa anatetemeka, baridi ni kali humu ndani, akaanza kusema, ina maana nyinyi mnajisikia vizuri tu kabisa hapa ndani, si ndio? Hawa wakaunganisha doti, wakagundua hii jambazi itakuwa fala, au kama sio fala ile saa 6 ili bana. Moja kwa moja akalichangamkia, piga sana tu. Bidada Milan akalipiga sehemu nyeti, likakosa nguvu, jamaa likaanguka chini. Sasa wao ndo wakalifungia kaka Jambazi kule kwenye buti, alafu wakamfuata huyu dereva wakamwambia, endesha gari, ondoka haraka sana, kwa sababu tumeshapigia simu polisi, watakuja hapa sio muda mrefu. Sasa wao wenyewe wameweza kumruhusu dereva aweze kuondoka, ndo akawa anakumbuka tutarudije, alafu tumepelekwa umbali mrefu. Lakini ghafla tu hali ya bidada ikaanza kubadilika, joto lake likaanza kupanda kwa kasi vibaya mno, yani likawa joto ni kali sana tu. Mwamba akambeba bidada akaanza kukimbia naye, lakini bahati nzuri akakutana na gari fulani nyeusi njiani. Haraka sana akampeleka bidada mpaka hospitalini, lakini huko hospitalini wakasema joto lake limepanda tofauti kabisa na binadamu wa kawaida. Lakini naye mwamba akakimbilia bafuni kwa sababu hata naye mwenyewe joto lake lilikuwa linapanda sana. Dakika chache baadaye, baada ya bidada kuwekewa drip la kushusha homa, basi ndo akajikuta anaweza kujisikia vizuri. Jamaa ndo akawa anamwamsha bidada, unaendeleaje? Mwamba ikabidi kwenda kumfuata msaidizi wa profesa na kumuuliza, inawezekanaje swala letu la miili yetu kupata joto kwa kasi namna ile pale, tunawezaje tukalizuia? Lakini msaidizi wa profesa akasema, profesa peke yake ndiye anayefahamu siri ya namna ya kuweza kulirejesha joto lenu la miili liweze kukaa sawa, lakini mimi sifahamu chochote kile na siwezi nikakwambia ni lini profesa atakwenda kurudisha kumbukumbu zake, ila najua kwamba iko siku kumbukumbu zake zitakuja kurudi, kwa hiyo uendelee kuwa wavumilivu tu. Mwamba akaona hapa huu msaala, akamletea bidada kibracelet fulani ambacho kitakuwa kinaonesha joto likiwa linapanda, na akampatia dawa kwamba joto likiwa linapanda tu basi utakuwa unatumia dawa hizi kuweza kushusha joto lako. Hasa hayawi hayawi, mwisho wa siku yakawa leo bidada akiwa anatembea tembea mitaani, kwa nini asikutane na yule mwalimu ambaye alikuwa ni ex boyfriend wake zamani? Mwalimu anataka kurudisha majeshi kwa bidada. Sasa bidada yeye hana time naye kabisa kwa sasa hivi. Tena unikome we baba, umri wangu na wako umetofautiana sana, umesikia? Jiheshimu sana, wewe ni mtu mzima umeshazeeka. Jamaa akamfinya bidada mashavu akamwambia, kamdomo mama, kamdomo aka, usisahau kwamba wewe ni kikongwe, mtu mzima kabisa, japokuwa na kasura ka utoto. Mwamba akasema, nataka bana nijue namna ya kupenda, nataka nikuelekeze namna ambavyo watu wanajua kupenda. Mimi utu uzima wangu huu bana, ujana ujana huu sitaki kabisa, nataka nitulie na mtu mmoja, na kwa ajili yako mimi niko tayari kabisa hata kumpa talaka mke wangu kule nyumbani, naomba nikubalie basi. Na mwamba moja kwa moja akaanza kumkumbatia bidada. Bidada alimzotoa bonge la mbata, mwamba akajikuta mpaka ameanguka chini. Bidada hakuishia kutoa kile kibao kizito, akaendelea kumpiga mwamba na begi. Baadaye mapolisi wakaja wakawakamata wote wawili wakawapeleka kituoni na wakaanza kuhoji, nyie mna mahusiano gani nyie wawili? Lakini mwamba akasema, huyo alikuwaga demu wangu bana, alikuwaga demu wangu kipindi fulani. Mafande wakashangaa, we binti uliwema uko unatembea na huyu mzee? Dada akashindwa kujibu, akaanza kusema mimi nalipiga hili babu, mimi nalipiga hili babu. Mafande akasema, ah, tulia tulia kwanza, tulia kwanza. Shukuriwe Mungu bana, mwamba dojini akawa amekuja pale, ndio kidogo mzozo ukawa umeweza kutulia. Akaanza kumshauri bidada kwamba hata siku nyingine ukiwa na hasira hutakiwi kushambulia watu, sawa eh? Kuna mambo mengi sana atakutokea ambayo yatakuwa na kuchanganya sana akili yako, lakini hutakiwi kabisa kureact namna hiyo. Unatakiwa kuwa mtulivu kwa sababu watu hawaelewi kabisa ilikuwaje kuwaje wewe mpaka dakika hii bado ni kijana. Lakini bidada akasema bana, aliye ni ex boyfriend wangu alikuwa ananilazimisha kunikumbatia. Pale pale mwamba akageuka maada akasema, he, hilo hapo sasa ndio vizuri kulipiga, hilo umelipiga kidogo, itakiwa kupiga sana. Na mwamba hakuishia hapo, moja kwa moja akamfuata yule mwamba na akasema kwamba kwa wakati mwingine tena ukimgusa huyu bidada, ukimgusa na kwambia ndakula na wewe sahani moja, wewe utakula na mimi sahani moja, hebu njoo tule sasa hivi hapa. Jamaa likamkunja mwamba hapo hapo, ugomvi ukaanza kuibukia, polisi hapo hapo bana, mkono ukataka kuanza kutembea. Basi baada ya mafande kuachanisha ule ugomvi, mwamba akamshika mkono Milan na akamtoa pale kituo cha polisi. Basi mwamba akawa anamfundisha bidada kazi za kushuti kama kawaida. Leo alikuwa anakwenda kuangalia location kwa ajili ya masuala ya filamu, wakawa wanazunguka zunguka huko. Bidada akapendekeza Hebu tusogee sogee mbele kule mbele kule tukaangalie kama kuna location nzuri. Hasa bwana, wamezunguka sana ndani ya mapoli. Mwisho wa siku wakajikuta wakati wa kurudi wamepotea, gari lao hawalioni. Wakagundua kwamba lazima wamepotea hapa ndani, na kwa bahati mbaya joto la miili yao likazidi kupanda, na bidada ndio mtu wa kwanza ambaye anaoneshaga viashiria vya kwamba joto limepanda, huwa anazofikaga sana. Jamaa akaingia katika begi ya bidada na haraka sana akawa anatafuta ile sindano ya kuweza kumshusha bidada joto. Sasa kila akihangaika katika begi ya bidada, kumbe bidada bana hakubeba ile dawa. Basi mwamba akachukua dawa ya kwake mwenyewe, bidada akiwa ameshazimia akampiga ile sindano. Bidada akawa anapata nafuu, yeye mwamba akazimia kwa sababu naye joto lake lilikuwa limepanda sana. Hasa ile bidada naye anafungua macho yake anagundua kwamba mwamba amezimia, akachanganyikiwa, akaanza kukemea pale, kwa jina la Yesu amka, anasema, kwa jina la Yesu amka, anasema. Ghafla tu bwana, mvua likaanza kunyesha pale, ndio angalau joto la mwamba likawa linashushwa na yale maji ya mvua. Na bidada alipogundua tu kwamba mwamba ameweza kuamka, hakutaka kusubiri, akawa amempiga bonge la kisi. Hasa mpaka dakika hii tumebakiwa na mtihani mkubwa sana kutaka kujua ni kitu gani ambacho profesa alikuwa amewapandikizia katika miili yao, na akasema kwamba wana kitu kingine cha ziada ndani ya miili yao, lakini profesa akiamka atakwenda kuambia ni kitu gani hicho. Tukutane katika episode ya 3, itakwenda kutupa majibu ya nini ambacho kitakwenda kujili. Ulikuwa na mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max.